Yubox TV.
Tulikuwa hatuchezi mpira wetu Simba Sports Club, na tukasema anyway, wacha tusonge mbele tutafute matokeo, lakini tunakwenda kubadilisha benchi la ufundi. Ameondoka mwalimu mkuu, msaidizi wake pamoja na fitness. Kwa hiyo tunategemea Simba itakayokuja kuwa na mabadiliko ya kiuchezaji. Kwa hiyo tujipe muda tumuone mtaalamu mpya atakayekuja kutoka Manchester City aje. Nimeshtuka. Mtaalamu mpya atakayekuja aje na yeye aitengeneze Simba yake, na baada hapo tutaangalia kokoto litaendelea ama tutarudi kwenye sambusa biriani. Hii ziara ni hamasa, yaani chochote ambacho nitakifanya kuanzia sasa, hiyo ni hamasa. Chochote ambacho nitazungumza kuanzia sasa, hiyo ni hamasa. Na ndugu zanguni, niwaambie tu ya kwamba mechi hii tunataka kuishangaza dunia kwa kujaza Benjamin Mkapa. Kila mtu haamini kama Benjamin Mkapa inaweza kujaa kutokana na ari tuliyokuwa nayo hivi sasa. Yaani kuna watu wanadhani wanaweza kaingia watu 7 tu ambao wanahesabika, labda Mzaramo GB 64, kaingia pale KM Ziwanda, Agisimba au tu. Lakini wahakikishie tu ya kwamba safari hii tunakwenda kuwashangaza watu. Benjamin Mkapa pamoja na wanasimba kuwa na machungu, lakini itakwenda kujaa. Na mimi niwaambie tu wanasimba, wewe njoo na hasira zako Benjamin Mkapa, furaha utaikuta uwanjani siku hiyo na kwenda kumfanya vibaya ASEC Mimosas. Tunahitaji zaidi mashabiki kuliko michezo yote ambayo imewahi kupita, kwa sababu timu yetu inahitaji morali ya hali ya juu ili tuweze kufanya vizuri. Tunafahamu hatujakuwa na matokeo mazuri katika mechi mbili za mwisho. Tunafahamu wapo mashabiki ambao tayari mioyo yao imeshakufa, morali imepotea, lakini kama haitoshi wapo wenye hasira zao. Niwaombe tu wana Simba ya kwamba tusahau yote yaliyopita, tuangalie jambo ambalo liko mbele yetu. Jambo ambalo liko mbele yetu ni tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas. Tumeshapoteza huko nyuma, hatutakiwi kwa namna yeyote ile twende tukapoteze mchezo unaofuata, kwa maana mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Na huu ni mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Maana yake ni kwamba ukikubali kupoteza mchezo huu tena nyumbani, unajiweka katika mazingira magumu kweli kweli. Ili uweze kufuzu kwenda hatua inayofuata ya robo finali, ni lazima ukusanye alama 9 za nyumbani, alafu utakwenda kuangalia katika viwanja vingine. Mwaka jana tulikuwa na wakati mzuri, tulipoteza alama 3 hapa Benjamin Mkapa, lakini bahati nzuri tukaenda tukachukua alama 3 Uganda, tukachukua na 6 za nyumbani zikawa 9, tukaenda hatua ya robo finali. Ya jana sio ya leo. Safari hii tunahitaji kuwa na uhakika wa kuchukua alama 9 Benjamin Mkapa, alafu hesabu za ugenini zitaanza hapo baadaye, na hesabu ya hapa nyumbani inaanza tarehe 25. Hivyo ni waombe wana Simba wale wote ambao bado mioyo yao inavuja damu, bado wana hasira, bado wana chuki, bado wamemind, ni waombe tu ya kwamba hayo yote tuyasahau, hayo yote tuachane nayo, hayo yote tuwaweke kando hivi sasa. Tuangalie lililo mbele yetu. Lililo mbele yetu ni
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.